Shukuru sana. Tunaona pia katika familia wewe ni mtoto mmoja wa pekee wa kiume kati ya mabinti wengi ambao wapo ndani ya familia yenu.
Ndio, ndio.
Je, mtazamo ndani ya familia ulikuwa ni upi ambapo wewe unakata shauri la kutaka kuwa padri?
Kama nilivyosema kwamba hawakuunga mkono sana familia zetu za Kiafrika, wanaongelea juu ya kuwa na familia, kuendeleza na nini na nini, vitu kama hivi. Na wakati sababu mojawapo kulikuwa na sababu nyingine, lakini nadhani ingawa kulikuwa na pressure hiyo, lakini nadhani nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa zaidi. Kwa sababu hata wakati nilivyoamua kujiunga na Wakamiliani, kuna watu ambao tulipoteza kwa familia kwa ukubwa wake, sio wale tuliozaliwa nao. Kuna wale ambao waliona sishauriki na kadhalika, kiasi kwamba hata tulipoteza mawasiliano ya kawaida yale. Kwa hiyo kadri nilivyozidi kuendelea, wakaanza kuelewa, waka nadhiri za mwanzo, walika, walikuja. Kwa hiyo wakaanza kuelewa taratibu taratibu.
Kaanza kuelewa taratibu.
Ndio
Kwa mwisho wa siku wakaja wakaelewa kabisa, kumbe ndio iko hivi, na hata wale dada zako pia nafikiri walikuwa mstari wa mbele pia kufanya mashamla shamla.
wakaelewa kabisa, wakaelewa kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Hongera sana baba kwa hatua hiyo na changamoto ambazo ulipitia.
Asante sana. Ndio.
Lakini katika ulimwengu wa sasa hivi tunaona pia hii changamoto ipo katika jamii ya siku hizi ya kwamba unaweza kukuta familia haiungi mkono pale ambapo mtoto anaamua kufuata wito wake. Lakini pia kuna familia nyingine tunaona wao wakiwasukuma watoto wenyewe kwamba wajaribu kuingia kwenye wito.
Ndio.
Je, kwa upande wako wewe hii una mtazamo gani au una maoni gani? Je, ipi ni nzuri au ipi walau inashaurika kuifanya kati ya wazazi kumsukuma mtoto au mtoto kuamua toka kwenye nafsi yake?
Wajibu wa wazazi ni kuwalea watoto kwa ujumla, walee watoto katika maadili mema, na vile vile kuwapa nafasi ya kutambua kwamba Mungu ana mpango na kila mmoja, kwa maana kwamba kuna wale watakaooa au kuolewa, lakini kuna wale ambao wanaitwa kwa namna tofauti, kwa maana ya kuishi kama waseja, kama watawa au mapadre, kwa sababu kuna namna ambayo inawezekana hatujui kama inashawishi.
Au mapadri.
Kwa mfano watoto tunaona jinsi wakifunga ndoa kuna kuwa na vitoto viwili vinakaa mbele, wanaita sijui wanaita jina gani.
Ndio.
Kwa kweli ile ingawa hailazimishi mtoto kuolewa au kuoa, lakini kisaikolojia yule anatamani avae vizuri. Kwa hiyo kimsingi kisaikolojia tunamlazimisha.
Na yeye aolewe.
Kwa hiyo watoto walelewe vizuri bila kusukuma, kwa sababu mwisho wa siku mtoto anayesukumwa awe padre au mtawa, upadre atakuja kuishi yeye. Kwa hiyo ni vizuri watoto wapewe nafasi ya kuwa na uchaguzi, wazazi waweze kuongea na watoto wao juu ya mito mbalimbali katika kanisa, watoto waweze kupewa nafasi ya kushiriki mambo kadhaa yanayofanyika ndani ya kanisa, kwa mfano utoto mtakatifu, ministranti, vile vyote vitawapa uwezekano wa kukutana na mapadre au masista ambao watawasaidia, watakuwa na maswali ya kujiuliza ambayo watajibiwa.
Ndio, ministrant.
Kwa hiyo pale mtoto atakuwa na uchaguzi mkubwa, na atakapochagua atakuwa committed kabisa katika kile ambacho amechagua.
Mchagua.
Kwa hiyo sisemi kwamba wazazi wakataze au wasukume, kwamba watoe malezi tu ya ujumla, na vile vile wasaidie watoto kushiriki katika mambo mbalimbali ya kanisa ambayo yatawapa upeo wa kuona kwamba kumbe kuna maisha ya ndoa, maisha ya utawa, maisha ya upadre, na pale wanaweza kufanya chaguzi zao.
Asante kwa ushauri mzuri sana huo. Nafikiri wazazi wanasikia, watajaribu kuufuata katika kutoa malezi.